Mtu mpaka anapewa ubingwa akaupeleka nyumbani kwake na watu akafanya sherehe, na sio sherehe wao tu, Afrika nzima pia ilifanya sherehe. Hili jambo kwanza linasikitisha sana, kwa sababu sijui wametumia kifungu kipi, lakini leo hiyo wanapokwenda kunyang'anya ubingwa sijajua wametumia kigezo gani, na kisoka la Afrika kwa mtindo huu tutakuwa tuendelei.
Yaani kwanza nimeona maajabu ya mpira sababu tangia nimeanza kujua swala la mpira, yaani hayo nimeona maajabu sana kwenye mpira. Na mpira wetu wa Afrika ndio maana unazidi kuwa chini, kwamba aliokuwa nacho ndo anakuwa nacho, asiokuwa nacho hawezi kuongezewa. Mpaka sasa hivi sisi tumeshasahau, hao Senegal wenyewe wameshangilia hadi wamesahau, afu wanakuja kutoa kanuni na vifungu ambavyo havieleweki.
Imeonyesha kwamba CAF haina maamuzi, kwa sababu Morocco inaonekana ina nguvu ya kiuchumi, kwa hiyo inakandamiza soka la Afrika.
Mimi nasema kama shabiki wa soka, katika soka yako mambo yanaweza kukufurahisha na katika soka kuna mambo hayawezi kukufurahisha. Mimi kimsimamo wangu naamini kabisa kwamba kama soka kanuni zimekosewa, basi lazima tukubali na hizo kanuni zilizokosewa.